Habari ndugu mtazamaji, leo ni siku nyingine tena ambayo Mwenyezi Mungu ameendelea kutuchagua na kutufanya sisi kuwa watu bora kila itwayo leo. Kuja na somo kadhaa ambalo linaweza kukufundisha na kukufanya kuendelea kuwa mtu bora zaidi. Ni vitu kadhaa ambavyo zitakufanya utambue ni namna gani utaweza kuishi nao watu hawa katika jamii ambayo inatuzunguka. Na hizi ni ishara tano za mtu mdhaifu. Kitu cha kwanza ni kwamba mtu huyu ni mtu ambaye anajiona mkosaji na ni mtu ambaye anaomba samahani kila wakati. Basi mtu huyu huwa ni dhaifu sana, ni dhaifu sana. Kitu cha pili ni kwamba mtu huyu ni mtu ambaye kila wakati ni mtu wa kujitetea, anapenda kujitetea kila wakati. Kwa mfano, mmeahidiana mkutane sehemu fulani kwa sababu ya kitu cha msingi ambacho kina manufaa kwenye maisha yake, lakini yeye atakuja na kusema kwamba nilikuwa nimepata tatizo, sijui kuna mgeni alitokea nyumbani wakati natoka na ndio maana nikachelewa. Kwa hiyo mara nyingi ni mtu wa kujitetea. Huyo mtu huyu basi ana ishara ya kuwa ni mtu mdhaifu, ni mdhaifu sana. Kitu kingine ni kwamba ni mtu huyu huwa anaendeshwa na vitu vya ajabu na visivyo na msingi, anaendeshwa na vitu ambavyo havina msingi kwenye maisha yake. Yeye ni huwa hawezi kujicontrol ni namna gani anaweza kuviepuka vitu hivyo ambavyo vinaweza kumuendesha. Hata wewe binafsi unaweza kushangaa wakati mwingine unakuta kuna mtu unaye ni rafiki yako, lakini wakati mwingine unaweza kujiuliza ana tatizo dogo tu, lakini linaweza likamuendesha sana, kitu kidogo ambacho kinamuendesha sana sana sana, hajui nini cha kufanya. Kitu cha nne, mtu huyu ni mtu ambaye anaogopa changamoto, anaogopa matatizo, anaogopa kila changamoto ambayo anaisikia na inasogelea maisha yake. Mara nyingi akiwa katika changamoto ni mtu ambaye anachanganyikiwa sana, anaumizwa, hajui ni nini la kufanya, lakini kumbe angeweza tu kukaa chini na kutafakari ni namna gani ambavyo angeweza kutatua changamoto hiyo na ikaendelea kuwa mbele, kwa sababu kutokuogopa machangamoto au matatizo ndio njia pekee ya kukufanya wewe kuwa bora, kuwa mtu ambaye utakuwa ni bora na unaweza kuwa ni mtu ambaye ni rahisi sana kuishi kwenye maisha, kwa sababu utakuwa umepata uzoefu mkubwa wa kutatua matatizo mbalimbali ambayo unakumbana nayo. Kitu cha mwisho ni kwamba ni mtu ambaye anapenda kujifananisha na watu wengine. Mara nyingi mtu huyu ambaye ni dhaifu anapenda kujiona kwamba yeye sio kitu. Wakati mwingine anapotaka kufanya kitu fulani anasema hapana, mimi siwezi kufanikiwa kwa sababu wale waliofanikiwa wako hivi na mimi niko hivi, kwa hiyo siwezi kufanikiwa. Siwezi kupendeza kwa sababu wale wana shape. Siwezi kuolewa kwa sababu wale ni wazuri. Siwezi kupendwa kwa sababu mimi ni mbaya. Hivyo hizi ni ishara au hii ni moja ya ishara ambayo watu ambao ni wadhaifu wanakuwa nayo. Mara nyingi wamekuwa ni watu wa kujifananisha na watu wengine, wakati haipaswi kujifananisha na watu wengine kwa sababu wale ni wale na wewe ni wewe, hivyo hupaswi kujifananisha na watu wengine. Na hizi ndio ishara tano ambazo watu wadhaifu huwa wanakuwa nazo. Mtu ambaye ukimwona na ishara hizi, basi unaweza kumtambua kwamba huyu ni mtu ambaye ni mdhaifu. Naamini leo umejifunza vitu kadhaa ambavyo nimekuletea ambavyo vinaweza kugusa maisha yako na kukufanya kuwa bora zaidi kwenye jamii na kujua ni namna gani unaweza kuishi na jamii ambayo inakuzunguka. Na hizi ni ishara, na kama ulikuwa unazifahamu basi nahisi nitakuwa nimekuongezea vitu kadhaa ambavyo vimeendelea kukujenga. Karibu sana. Endelea kutufuatilia, endelea kukaa katika jamii letu na kujifunza mambo mengi ambayo yanagusa maisha yako. Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe ili uendelee kuwa nasi. Asante, tunakupenda sana.